Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV. Karibuni sana katika siku hii ya leo ambayo tunataka tukuletea habari ambazo sasa zimekuwa ni habari zimefikia pazuri pale ambapo viongozi wa dini wanaanza kuingilia kati katika hiki kitu kinachoitwa vita vya Irani, Israeli na Marekani. Mzozo huu umefika mbali sana mpaka viongozi wakubwa wa dini duniani wameanza kuingilia kati. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na comment, na mimi ndo Fabidigo katika Fabidigo TV. Ya habari nilionayo leo ni habari nzuri na ya heshima zaidi kwa sababu habari tunayotaka kukupelekea ni habari ambayo inahusiana na viongozi wa dini wakubwa ambao duniani wanaheshimika kwamba ni dini fulani ambayo imesimama sasa kwa ajili ya kukataza hiyo migogoro na mizozo ili siendelee, kwa sababu anasema kwamba inaweza kuipeleka dunia pabaya au wananchi wakawa pabaya. Maana ni kwamba Mwenyezi Mungu hapendi watu wagombane, maana watu wote ni wa aina moja na wamezaliwa, yani wameumbwa na Mungu mmoja na ni watoto wa baba mmoja wa Adamu. Ukisoma kupitia Biblia na Qur'ani kwamba wote ni watoto wa baba mmoja, watoto wa binadamu ambaye anaitwa Adamu, wote wajukuu wa Adamu. Kwa hiyo basi, kuwa nchi tofauti, kuwa kabila tofauti, kuwa dini tofauti, kuwa rangi tofauti, sio utofauti wa kwamba wewe sio mtu wa Mungu au sio mjukuu wa Adamu. Anasema kwamba ni kitu cha kushangaza sana kuona kwamba dunia ya sasa watu wanaenda kupigana, watu wanakufa, watu wanakuwa vilema kwa sababu ya mabomu ya nuclear bomb au mabomu ya aina fulani. Fabidigo TV imeenda mbali zaidi pale ambapo imekuwa imemsearch na kumfikiria na kusikia maneno ya Papa Leo wa 16 huyu wa kanisa Katoliki ambaye anadai ya kwamba hivi, nikiwa na nukuu maneno yale ambaye yeye ameyasema. Okay. Yes. Anasema Papa Leo wa 16 amesema ana wasiwasi mkubwa kuhusu mashambulizi ya Marekani na Israeli dhidi ya Irani, na akizisii pande zote mbili kusimamisha mazungumzo, kusimamisha mzunguko wa vurugu kabla haijawa shimo lisiloweza kurekebishwa. Tunaendelea kusoma kwa jinsi ilivyoandikwa na sisi tunanukuu maneno haya alafu baadaye tunaongea kipi kinachoendelea. Katika mwitikio wa kwanza wa OC kwa mashambulizi hayo, Papa wa Marekani alitoa wito wa kuanza tena kwa hii alitaka kuandika diplomasia, ndivyo alivyoandika mwandishi, nami nasoma kama ilivyoandikwa. Anasema diplomasia na mazungumzo yanayofaa kwa kweli na yenye uwajibikaji yanayotegemea haki. Naendelea kusoma. Haya ni maneno ambayo ameandika Papa Leo wa 16 wa Zebra Katoliki, kanisa Katoliki duniani, ambaye anapatikana pale Vatican Roma nchini Italia. Silaha upanda tu, uharibifu, maumivu na kifo, alisema kutoka dirishani mwake la studio linaloangalia uwanja wa Mtakatifu Petro katika baraka yake ya jadi ya uzuhuri. Kama ulivyosikia, unajua Papa ni kiongozi mkubwa sana na ni mtu ambaye anaheshimika sana katika dunia hii. Ni mtu ambaye anasemekana kwamba yani inawezekana wanavyojadili watu wa kidini na watu wakubwa na watu wale waliosoma sana, wanasema Papa inawezekana ndo rais wa dunia, tuseme kweli, kwa jinsi ilivyo kanisa Katoliki. Hata ukiwa katika dini ya kiroho hii wanasemaga walokole wenyewe wanasema ni Wakristo, lakini pia wanasema waongozi na Papa. Ila kumbuka kwamba taratibu zote za Krismasi, mwaka Krismasi, Pasaka, sijui nini zinafuata kalenda za Papa, kalenda za Kikatoliki ambazo zinatoka Vatican Roma. Tukimnukuu kiongozi mmoja wa kanisa La Gwajima mwenyewe akiwa anaongea kusema makanisa yote yametoka Roma, yametoka kanisa Katoliki na yote yakawa yanajigawa ili yaweze kujitegemea, kama vile ikiwemo Lusilani wa Lutheriani, Moraviani, Anglikana na makanisa ya kiroho nayo yakawa yanatoka ndani ya Moraviani nini, wanajigawa mpaka yameundwa haya makanisa haya. Na makanisa mengi sana ya kiroho yametoka, chanzo kikubwa ni Marekani, na Marekani ndo walianzisha makanisa ya kiroho kwa ajili ya kupunguza nguvu za Kikatoliki duniani. Kumbuka kwamba Marekani ni nchi ambayo haipendi sana kitu kimoja kiwe kikubwa zaidi yao, maana anachoogopa kwamba ni kutawaliwa wao, maana wao wanahisi kama wenyewe ndio walioshika dunia hii. Ndio maana Trump unamsikia kwamba yeye anataka ahusike katika kumchagua rais au kiongozi wa Irani baada ya yule kiongozi wao kufa, yule kiongozi aliyekuwepo kufa, kuuawa na wao Waisraeli na Wamarekani. Kwa hiyo basi mjadala upo kwamba Marekani na Israel ndo ndio tawala hii dunia, lakini sasa kama imetawala hii dunia, wanaamini ya kwamba hawakutaka hata papa awe na nguvu ya kuwa akiongea neno lisikike mbele ya watu. Sasa hao wanaojiita wa Marekani wakawa wanawasapoti watu wengi sana makanisa ya kiroho yale, ili yaweze kuwa na nguvu ya kuwaponda Wakatoliki na Waroma. Ndio maana zamani sana wengi sana wachungaji wa zamani au makanisa ya kiroho walikuwa wanaivamia sana Roma na kuitukana kwamba ni kanisa lenye dhambi, kanisa ambalo halikubaliki, kanisa ambalo ni laabudu sanamu, kanisa ambalo ni walevi, kanisa ambalo ni waasherati, kila tusi walitukana. Kumbuka ukiwa mtu mzima lazima utukane matusi. Kwa hiyo basi hiki chanzo kilitokana wapi? Kilitokana kutokana na makanisa ya kiroho kuja kuwa na nguvu zaidi miaka hiyo, na kwamba kanisa Katoliki lilionekana linafifia. Lakini hapa tukisoma hii kitu kwamba Papa amesema haya yote akiwa studioni kwake, akiwa katika dirisha karibu na kanisa lile la Petro. Unajua Petro kiimani, kama utaamini haya maneno naye yaongea kulingana na historia tunayosoma kwenye vitabu. Vitabu hapa sisomei kitabu cha Biblia, vitabu hivi vya kidunia ambavyo vinaandika kwamba Papa huyu nani Petro alivyokufa, kwamba alizikwa wapi. Kuna kitabu mimi nimepita nacho cha kidunia lakini ambacho kinasema Papa huyu nani Petro ndo alikuwa papa wa kwanza wa Kikatoliki. Inavyoeleweka kwamba papa wa kwanza wa Kikatoliki alikuwa anaitwa Petro. Huyo Petro mtume wa Yesu huyo ndo wanavyosema wenyewe wenye vitabu hivyo, anasema ndo huyo alivyofariki, baada ya kufariki pale Roma, yani yeye huko kwa Warumi, Petro alizikwa kwenye kanisa hilo, kanisa ambalo ndio Vatican Roma kubwa, ndipo walipojenga kanisa. Ndani ya kaburi la Petro ndipo lilipojengwa kanisa la Vatican la Roma lile. Na hiyo Wakatoliki wana mambo hayo sana. Hata Pengo jana alivyokufa, hii tarehe Pengo aliyokufa ya mwezi wa pili hii hapa, Pengo kazikwa kwenye kikanisa fulani hapa Dar es Salaam. Yani wale watumishi wa Mungu wakubwa wakubwa wale wakina makadinali na papa wanakuwa wanazikwa kwenye kanisa. Kuna kanisa fulani vidogo vidogo wanakuwa wanazikwa kuanzia zamani, kwa taratibu hiyo ilikuwepo. Kwa hiyo basi hii tunavyosema papa kumfikia tu papa wewe, yani kwamba papa akisema naenda USA Marekani au anaenda nchi yoyote duniani, iwe ya Kiislamu iwe ya Kikristo, papa ni mtu anayeheshimika sana. Mimi nimewahi kushuhudia kwa kuangalia mtandaoni, lakini sababu Tanzania alikuja kitambo muda mrefu wakati mimi sijazaliwa, lakini sasa hivi tunaangalia tu mtandaoni. Mimi na umri wangu sijai muona papa anakuja nikiwa na umri naojitambua. Labda papa alikuwa ni yes, papa ndo hivyo, papa kwamba ni kiongozi anayeheshimika na anayesikilizwa. Kwa hiyo basi kauli zake akiwa anaongea ana nguvu kubwa, ndio chanzo cha Marekani kuyadhamini makanisa yale ya kiroho yanayojiita makanisa ya kirokole kwamba waivunje kanisa Katoliki. Wameenda we, lakini makanisa haya yanakuja kibinafsi, yanakuja yanapotea, yanakuja yanapotea, kanisa Katoliki bado lipo. Na tuliripoti kwamba Wakatoliki sasa hivi wanaongezeka duniani kwa sababu baada ya kuona watu wengi kwamba hilo kanisa sasa linakuwa lianguki, Yani makanisa madogo haya yanakuja, akifa kiongozi wao nao yanakufa. Kama vile kanisa fulani kule Nigeria lilikuwepo la TB Joshua, yani kwamba alikuwa ni mtu mkubwa sana mpaka kipindi Magufuli anakuwa rais, alimtabiri Magufuli atafanikiwa au atafaulu kwenye uchaguzi wake. Lakini pia siku ile anaapishwa Magufuli mwaka 2015, naye TB Joshua alikuja. Kwa ukiangalia kwamba yeye alikuwa ni nabii mkubwa ambaye alikuwa na uwezo wa kuona ya mbele na alikuwa na wafuasi wengi na kanisa kubwa, lakini alivyofariki yeye, kwanza alifariki kwa miujiza, afu baadaye waumini wake mpaka sasa hivi kanisa lile limepotea. Sasa tukiangalia kwa nini haya makanisa yanapotea, kwa sababu chanzo cha haya makanisa yalikuwa hana msingi. Msingi wake ulikuwa ni kuvuruga kanisa Roma Catholic, na waanzilishi hao walikuwa ni Wamarekani waliowadhamini hao, na makanisa yalitoka kule yakaanza kusambaa Afrika na nchi zingine, ili Wakatoliki waanze kuwa kutoheshimika na kupondwa. Na mwisho wa siku kweli walifanikiwa muda fulani kwamba watu wengi makanisa hayo, wale wachungaji wa makanisa hayo walikuwa wanaponda sana kanisa Katoliki kwamba ni kanisa la Freemason, ni kanisa ambalo limekuwa na Biblia ya kwake, yani kwamba wamebadilisha Biblia, ni kanisa ambalo wanaabudu sanamu, ni kanisa ambalo kila kitu, kila aina ya tusi walitukana. Lakini hivi tunavyoenda, juzi au wiki iliyopita mimi nimetoka kuripoti kwamba kanisa Katoliki waumini wanaongezeka. Kwa nini sasa leo Papa anaongea kuhusu Irani na Marekani? Kwa sababu Papa ndo anaonekana ndio kiongozi mkubwa duniani, kwa sababu kanisa Katoliki lipo dunia nzima, nchi nzima, nchi nzima, dunia nzima, kila nchi. Kwa hiyo basi yeye akiongea, waumini wale wa Katoliki ni wengi wanapomsikiliza papa wao na kumheshimu, kama vile wanajeshi wanavyomheshimu kiongozi wao, kama vile wanajeshi wanavyomheshimu kiongozi wao akiongea, ndivyo Wakatoliki wanavyomheshimu papa. Hawamwabudu, wanamheshimu kama kiongozi anayesimamia mambo hayo ya kiimani katika kanisa Katoliki. Ndio maana wenyewe wanamuita baba. Kumuita baba sio baba yule wa mbinguni, maana yake kwamba wanamheshimu kama baba mlezi wa kiroho, kama vile makanisa mengine madogo wanavyomuita baba kuwa ni wao, au wanavyomuita baba kiongozi wao, ambaye huyo kiongozi wao ni mchungaji wao. So kuitwa baba kwa papa huyo wa 16 sio dhambi, kwa sababu hata wewe baba yako nyumbani unamuita baba, sio kwamba unavyomuita baba nyumbani kwako baba yako aliyekuzaa, sio kwamba ndivyo unavyomuita ndio Mungu wako. Hapana. Yaani baba ni heshima ya kitu fulani anachokisimamia. Anaweza kuwa baba mwalimu anayekufundisha akawa baba kwa sababu yeye ni baba wa mambo yako unayoyasoma. Anaweza kuwa baba wa kiroho. Kwa kanisa Katoliki wanamuita baba Papa Yohana au Paulo wa pili au Papa Petro au Papa Leo wa 16, hao wote ni wa baba kwa kanisa Katoliki, sio kwa ajili ya kumwabudu yeye au wanavyomsikiliza. Kumsikiliza, wanamsikiliza kwa vile wanamheshimu, kama wewe unavyomsikiliza mwalimu wako, kama wewe unavyomsikiliza kiongozi wako yoyote, na usipomsikiliza utawekwa jela, au kama wewe unavyomsikiliza baba yako aliyekuzaa au mama yako aliyekuzaa. Sio kama unamwabudu, unamsikiliza kwa kuheshima kwamba huyu ni kiongozi wangu. Kwa hiyo basi tunakuletea habari hii kwamba Papa Leo wa 16 amewaamuru Israeli pamoja na USA, yani Marekani, Trump pamoja na waziri huyo Netanyahu wa Israeli kwamba waache mizozo ya kumpiga Irani, maana ikifika wakati inaweza kufika kwamba hakuna wa kumjibu mwenzake au hakuna wa kuokoa, dunia itaenda pabaya. Kwa hiyo basi kama kiongozi wa dini lazima usimame kukataza mabaya, kwa sababu dunia inavyoelekea sio kuzuri, kwa sababu ukinyamazia kimya Mungu atakuuliza wewe ulikuwa wapi? Kwa sababu tukisoma hata vitabu vya dini kama Biblia kwamba Petro, Yohana, mitume wote wa Mungu wale wote walikufa kwa nini? Walikufa kwa wengine kuchinjwa vichwa, wengine kupigiliwa misumari kama Yesu Kristo, kama Petro alivyofariki, alifariki kama msalabani, kama vile Yesu alivyoteswa, lakini yeye japo kichwa chake kilikuwa chini, alafu miguu juu. Kwa ndivyo alivyofanyiwa. Petro alichinjwa kichwa. Ukiwa mtu wa Mungu usipende kuogopa kufa, maana sisi wote tutakufa. Haijalishi utakufa vibaya au utakufa vizuri. Kinachoogopesha ni mwili, mwili unavyochomwa na hisi unaumia, lakini kufa ni kufa tu. Ndiyo maana wale wanaoitwa watumishi wa Mungu wamepewa kazi ya kusimamia amani na upendo, watu waishi vizuri. Lazima apaze sauti kuwakataza Hawa viumbe ambao ni viongozi wetu wa serikali wanavyoamuru mambo ya kishetani kwamba tupigane vita. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na comment na Miro Fabidigo katika Fabidigo TV Papa Leo.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.